Mtazamaji wa Alute Online Media, hujambo? Karibu sana katika kipindi chetu pendwa cha vijana. Katika siku yetu adhimu ya leo tunaenda kuzungumzia mada isemayo, je, vyuo vikuu vinakidhi kumwandaa kijana katika kujiajiri mwenyewe? Langu jina ni Zaina Shaibu Mula, na ndugu mtazamaji, karibu ujionee maoni mbalimbali ya vijana hao.
Kozi anayesoma, mathalan labda huyo mtu anasoma mass communication, anaweza akajiajiri mwenyewe kwa kutumia mbinu mbalimbali. Mfano, baada ya kupata ideas mbalimbali katika kozi yake, anaweza labda akajifunza kupiga picha. Anaweza akajiingiza katika upigaji picha, au anaweza akaingia katika YouTube channel, akafungua YouTube yake, akawa anatafuta habari mbalimbali. Anaweza akafungua akaunti mbalimbali na
Hihi, kwani ukiangalia vijana sasa wale ambao wanahitimu katika mafunzo haya ya kuchukua degree au katika mafunzo ya kuchukua bachelor nyingine wana uwezo wa kujiajiri wenyewe. Kwa sababu gani? Ukiangalia mfano mtu anayechukua kozi ya ualimu, si ndio? Mfano mtu anachukua kozi ya ualimu anakuwa na ule uwezo wa kujiajiri mwenyewe mtaani. Mfano ana uwezo wa kuanzisha shule binafsi, lakini ana uwezo wa kuanzisha nini? Tuition. Lakini tukiangalia katika faculty ya science, wanasayansi au watu ambao wanachukua degree ya science wana ule upeo mkubwa kujiajiri. Kwa sababu gani? Ukiangalia fursa mbalimbali mtaani zinapatikana. Mfano mtu anaweza kuanzisha dispensary yake akawa anatoa matibabu kwa watu. Kwa hiyo vyuo vikuu vina upeo mkubwa wa kumfanya mwanachuo muhitimu wa chuo fulani kuweza kujiajiri. Asante.
Elimu ya chuo kikuu inakidhi katika kumwandaa kijana kuweza kujiajiri. Kwanza kwa sababu chuo kikuu tunafundishwa mambo mengi ikiwemo na kozi ya ujasiriamali ambayo ni entrepreneurship. Kozi hii inamwandaa mwanafunzi atakapoweza kurudi mtaani aweze kuanzisha biashara mbalimbali, kama vile anaweza kufungua duka ama anaweza akajiajiri mwenyewe katika kazi ndogo ndogo kama kuuza nguo na vitu vingine.
Anakuwa na ujuzi mkubwa wa kufikiria kwa sababu ameanza form 1, form 2 mpaka kufika level ya university. Kwa hiyo inamjenga mwanafunzi awe na uelewa mkubwa wa kufikiria katika kujenga mfano maisha yake baadaye. Kwa hiyo mwanafunzi wa chuo kikuu
Kumfanya mwanafunzi aweze kujiajiri. Kwa nini? Kwanza kabisa naweza nikaanza na upande wa buma ama pesa za kujikidhi ambazo wanazipata. Kama mwanafunzi ataweza kuitumia pesa ile jinsi ambavyo inatakiwa, yani namaanisha aweze kuibalance ile pesa. Kama mfano akitumia nusu na nusu nyingine akaibalance kwa ajili ya future ama kwa ajili ya matumizi ya baadaye, mwanafunzi anaweza kujiajiri. Kwa mfano, tunaona mfano mzuri sana chuoni kwetu, tuna baadhi ya wanafunzi wengi sana ambao tayari washaanza kupata mafanikio hayo. Kwa mfano, wanafunzi wengi sana wa mass communication wamenunua kamera zao ambazo wanafanyia vitu mbalimbali na I hope zitakuja kuwasaidia baadaye. Lakini pia tukija kwa upande wa walimu, watu ambao wanasomea masuala mazima ya education, mwanafunzi wa education anaweza kujiajiri baadaye.
Mtazamaji wa Alute Online Media, hayo ndio alikuwa maoni mbalimbali ya vijana. Ulikuwa nami mtangazaji wako Zaina Shaibu Mula. Pia usisahau kusubscribe, comment na kulike video zetu ili uwe wa kwanza kupata habari.